Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, asante na karibu kwa kuweza kutusikiliza mwanzo mwisho. Hii hapa ni Winner Media. Nimekusogezea taarifa kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Mkataba wa Feitoto na klabu ya Young Africans unasemaje katika kipengele cha kuweza kurudi ndani ya kikosi hicho, kwa sababu mpaka sasa mchezaji anaitaka klabu ya Young Africans ni kauli ya injinia tu inasubiriwa kuweza kuona wanashushaje mizigo ya pesa kwa Azam FC kuvunja mkataba wa mchezaji huyo, au yatatokea masekeseke kama ilivyotokea kutoka Yanga kwenda Azam. Majibu yote ninayo hapa, lakini ninayo taarifa kuhusiana na kile kinachoendelea kwa mwamba Jean Othos Baleke pamoja na Clatous Chota Chama. Taarifa yao ninayo hapa, kutofurahishwa na kuweza kutokea benchi, huku akiweza kuona watu waliopewa dhamana ya kucheza dakika 90 wakileta masihara mbele ya goli katika mchezo dhidi ya CBE. Wanaomba na wao waanze katika mchezo unaofuata. Je, majibu ya Miguel Gamondi yako vipi? Ninayo hapa taarifa zote za Young Africans ambazo ungepata majibu yake ninayo hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama bado ni mara yako ya kwanza ndio unaingia katika channel Winner Media, ajua kwamba umepitwa na vitu vingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kuweza kuchagua namba moja kwa kuweza kukusogezea taarifa zote za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami mwanzo mwisho kabisa ili niweze kukusogezea kile ambacho ungepatwa kusikiliza ama kujua majibu yake yamekaa vipi ndani ya chama lako la klabu ya Young Africans, mabingwa hawa wa soka la Tanzania. Kocha Miguel Gamondi hajafurahishwa na bado anaendelea kusisitiza kwamba kuna watu lazima watakaa pembeni ili kupisha yale mabadiliko ya safu ya ushambuliaji, kwani anaona kuna masihara yanafanyika mbele ya lango huku kuna mafundi wengine wakiwa nje ya uwanja. Unaona bana, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema kazi aliyokuwa nayo kuelekea mchezo ujao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CBE ya Ethiopia ni kuhakikisha wanafanyia kazi eneo la umaliziaji, yani ushambuliaji. Akizungumza jijini Dar es Salaam, kocha huyo alisema kuelekea mchezo ujao atalifanyia kazi tatizo hilo ili lisijirudie tena kwenye uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Gamondi alitoa sababu ambazo anaamini huenda zilisababisha hilo, lakini hataki liendelee kwa vijana wake. Nahitaji kukaa nao na kuwaweka kwenye mtazamo na umakini ule ambao tumezoea. Hii ni ya kukosa mabao, nadhani imetokana na kutokuwa fiti pamoja na umakini. Sikuwa na wachezaji 14 ambao walikuwa kwenye vikosi vya timu za taifa, kitu ambacho kimesababisha wengi wasio kwenye viwango vya kawaida na umakini, na hii huwa inatokea sana wachezaji wanapokuwa kwenye timu za taifa, alisema Gamondi. Gamondi alibainisha kuwa katika mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa Abebe Bikila Ethiopia, walikosa jumla ya mabao 7 ambayo kama wangeshinda wangekuwa wameimaliza mechi ugenini. Sijafurahishwa na kiwango kwa sababu tumepoteza nafasi nyingi sana. Tulikuwa tuimalize mechi kule kama tungepata nafasi zile, kwa hiyo ni lazima tulifanyie kazi kabla ya kukutana kwenye mechi ya marudiano. Akizungumzia mchezo wa marudiano alisema hautakuwa rahisi kama ambapo wengi wanavyodhani, lakini akawataka mashabiki kufurika uwanja wa Amani kwani wameandalia mambo mazuri. Katika mchezo wa Jumamosi, Yanga ilishinda bao 1-0, bao lililofungwa na mshambuliaji Prince Dube. Yanga inahitaji ushindi au sare yoyote kutinga makundi kwa mara ya pili mfululizo, ambapo msimu uliopita ilifanya hivyo na kuishia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiweza kushuhudia. Eric Mwembe, mchambuzi wa soka, ana jambo lao na washabiki wa Simba na kusema kwamba tuna rafiki zetu Joshua Mutale Zambia, labda ndiyo maana alienda kubaki Zambia licha kutajwa hapa na pale kwamba ni mchezaji mzuri, anacheza bila malengo, anakimbia bila malengo, mbio zipo, kasi ipo, dhamira yake ipo, tatizo ni akili yake ya mwisho, analingana na baadhi ya wachezaji wetu. Tatizo kubwa la Simba lipo eneo la mbele, unaona bana. Lakini mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Mwina Kaduguda anasema ya kwamba ulishawahi kuona wapi eti mshambuliaji ana assist nyingi kuliko magoli ya kufunga? Pale kwa Ateba hakuna striker, ni ubabaishaji mtupu, unaona bana. Fumbo Khan, shabiki wa klabu ya Simba, anasema ya kwamba Aziz Ki kiwango chake nao kimekuwa average sana, ngoja karibia mkataba uishe sasa. Yani akisema ya kwamba kwa kile ambacho anakiona na kiwango cha hapa nazungumzia Aziz Ki, anaona kiwango chake kinashuka kadri siku zinavyozidi kwenda, unaona bana, kutokana na kutokuwa katika ule ubora ambao unahitajika. Taarifa kwa Simba ni kwamba kocha wa timu ya taifa ya Libya Milton ama Micho anatarajiwa kuwa sehemu ya benchi la ufundi la Al Tripoli kwenye mechi ya marudiano dhidi ya Simba. Micho anatarajiwa kusafiri na timu hiyo, huku ikielezwa pia anatarajia kufahamu hatima yake ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Libya. Micho ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika akizifundisha timu nyingi ikiwemo Orlando Pirates na timu za taifa za Rwanda, Uganda, Zambia na sasa yupo Libya. Unaona bana. Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, anasema kwamba nilikuwa sijawahi kujua shirikisho kuna raha hivi. Kombe hili ni zuri, inategemea tu unacheza na nani. Unaona bana, akiweza kulibainisha hilo na kusema ya kwamba kama ni kiwango kidogo sana, unaona bana. Simba walikutana na mechi ngumu kuliko Yanga, wale Al Tripoli ni wazuri kuliko CBE. Kinachotokea ni kwamba kuna baadhi ya timu mfano Simba, Berkane zipo shirikisho, lakini ni nzuri kuliko baadhi ya timu zilizopo Champions League. Kuna tofauti kati ya bingwa wa Libya na bingwa wa Ethiopia, unaona bana, akisema Edoku Mwembe, namna ambavyo klabu hiyo wenyewe wanavyoitizama kwamba ni moja kati ya klabu ambazo pengine wanaona kabisa hizi klabu ni klabu ndogo kabisa ambazo huwezi kuzifananisha na timu ambazo wamekutana nazo. Hapa nazungumzia Simba Sport Club, wenyewe wanaamini kabisa swala hilo litakwenda kumalizika. Wengi wanasema ya kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wa Feitoto. Feitoto naambiwa ni moja kati ya watu ambao wanatarajiwa kuweza kurudi kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans mapema kabisa, ukiweza kushuhudia hilo likianza kutokea. Ikitokea narudi Yanga sawa. Feitoto wakati wa mahojiano na waandishi wa habari, Feitoto alisema mchezaji unafanya kazi kokote, ikitokea narudi Yanga sawa, nikisajiliwa Simba sawa tu, maana mchezaji anafanya kazi kokote. Kwa hiyo hilo swala kurudi sasa hivi ndo topic kubwa sana.